Vipi elimu unayoipata unaiapply kwenye maisha yako ya siku kwa siku? Unayoyaishi huku kwenye jamii huku, kwa namna moja au nyingine, yana influence pia katika academic performance yako, academic excellence. Kwa hiyo kuna watu wana GPA nzuri, wamehitimu vizuri, lakini hawajathibitisha, mpaka unajiuliza amefauluje huyu? Ana GPA nzuri lakini ni incompetent. Unamwita mtu kwenye interview, unamuuliza maswali hata kwa masomo aliyoyasoma, yuko empty, lakini ana GPA nzuri. Poor social living situation in colleges affect not only the academic sphere but also the entire life of students. Huwa mimi ninasema hivi, kuna vyuo vya aina mbili. Kuna visible college na kuna invisible college. Visible college ndio hii IFM hii, mnakuja mnaingia darasani, mnapigwa lecture, kuna mitihani na kadhalika na kadhalika. Alafu kuna invisible college. Invisible college ni huko unakoishi huko kwenye jamii huko kwenye hostel huko kwenye jamii huko. How do you interact with the other people? Unaishije na watu wengine? We mwenyewe unaishije? Maisha yako yakoje? Mahusiano yako yakoje? We mwenyewe una nidhamu huko? Sasa hayo maisha unayoishi huko ya invisible college, kwa namna moja au nyingine yana effect kubwa katika masuala yako ya academic kama hutakuwa makini. Kwa hiyo poor living huko uliko ambako sisi hatukuoni, wazazi wako hawakuoni, walezi wako hawakuoni, walimu wako wala hawana habari na wewe kwa sababu wewe ni mtu mzima. Huko ndiko kunako tafsiri maisha yako ya chuo. Sasa inategemea unaishije, tikisa tikisa, katika katika na kadhalika, kuna pizza, kuna nyama choma, kuna zege. Usipokuwa makini you distract. Ndio maana tuko hapa kuzungumza na nyinyi, kubadilishana uzoefu. Sababu na sisi tumepitia maisha haya, tumetoka huko huko mnakopita ninyi. Mambo haya usipojua kubalance mambo, bado hujathibitisha kwamba wewe ni msomi, kwa sababu msomi pia lazima ajue kubalance mambo. Issue ya professionalism na social ethics. Huwezi kutenga elimu na nidhamu, maadili. Kwa hiyo waajiri wanachotamani siku zote kukiona, umesoma sawa, una elimu nzuri sawa, una GPA nzuri sawa, je, nidhamu yako binafsi ikoje? Vikiachana ni disaster. Nirudie tena, vijana wengi wamekosa kazi kwa sababu ya nidhamu. Nidhamu mbovu. Umepata kazi, umefika kazini, muda mwingi una chat na simu yako badala ya kufanya kazi. Kwani simu wakati. Kuna watu ni malofa wa simu, ni watumwa wa simu, washamba wa matumizi ya simu. Hajui muda gani atumie simu na wakati gani asitumie simu. Kuna mwanafunzi mwingine mwalimu anafundisha, yeye yuko na simu. Mwalimu ana lecture, yuko busy na simu. Mwalimu ana lecture, yuko busy na simu. How will you acquire knowledge? Kwa mazingira haya. Na hilo ni tatizo la nidhamu, kutojitambua. Jambo moja baada ya Are we together? Jambo moja baada ya kila jambo la wakati. Ninyi ni wasichana na uwezo wa nchi. Katika jamii wako watu wa aina hizo, wako watu wa mahali fulani, wako mahali fulani, wako wa mahali fulani. Kwa sababu haupo hapa kwa bahati mbaya, lazima ujue unataka kuwa nani ili uweze kuachieve unachokitaka. Alafu mwingine akakaa kimya, maanake yeye hajui chochote au alikuwa anaona haya, lakini anajua anachokifanya.
Kwa hiyo mabinti wanafunzi, kwa taarifa yenu, ninyi ni wahanga wakubwa sana katika mambo haya. Ndio wahanga wa kutelekezwa, ndio wahanga wa kuachwa. Wanawake ni wahanga wakubwa. Lakini lazima mazingira mengine tunayatengeneza wenyewe, lazima tuyakatae. Tukatae kuwa vyombo vya watu wengine kututumia. Uwe na mpango. Wewe ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, unaanza tu masomo yako. Mimi nataka kuwa benka. Ili niwe benka, maana yake lazima nifanye kazi ya ziada. Kwanza nijue mambo ya benki, nijue haya mambo vizuri. Mama tena wewe, maisha ni yako. So you must know what you want and you must have a plan. Vingi, vingi, vingi sana. Angalia hayo mambo hayo yaliyopo huko huko yasikuondoe kwenye lengo lako. Yasikuondoe kwenye lengo. Ng'ang'ana na lengo lako, jiepushe sana na mambo ambayo